Kaka, kwa kweli kuna watu wengine wako kama wakoloni, hasikilizi ushauri, hapokei. Nachosema mimi hakifai, anachokisema yeye ndo kinafaa. Akiambiwa kwao yeye ndo anasikiliza, lakini mimi hata sijui kwa nini.
Kama jambo lipi labda ulikuwa umemshauri afu hajakusikiliza,
Mambo mengi tu
si ndio nasema mojawapo lipi
nimemwambia pale tuame.
hajakusikiliza, ambako wewe ulikuja na hela yako kabisa ukasema bwana, hii hapa milioni tunatakiwa tuhame hapa, tuhamie sehemu fulani. Ulifanya hivyo?
Sasa yeye si ndo mwanaume?
Ndio maana mimi nakuulizaje, wewe si ulitoa ushauri kwamba hapa,
Ndio. Tunatakiwa tuame.
ndio nasema ulienda na hela yako ukasema milioni hii hapa tuhame, na yeye akagoma.
Sijaenda naye.
Sasa wewe unachoshindwa kuelewa vipi kama mtu hela hana? Kitu gani hapo usichokielewa kwamba huyu hela hana? Au kitu gani kwamba usichokielewa kwamba tuna vitu vingi vya kufanya tofauti na kuhama, na tunahama kwa sababu gani? Kwa kipindi hiki tulipanga kwa sababu gani? Na kwa nini iwe sasa hivi? Yote hayo unajiuliza.
Kaka wewe unashindwa tu kumuelewa yule. Mimi ndo namjua. Kwanza ni mbishi, ni mbishi.
Sawa, huyo unamzungumzia mwanaume. Yaani hapo unamzungumzia mwanaume. Kwa hiyo inapokuja swala la kiume, wanaume wote vazi lao moja. Yaani hata mimi huwezi tu ukakurupuka na akili yako ya kishetani ukaniambia tuhame.
Sasa tutakaa
Hiyo haiwezekani.
kwenye chumba kimoja mpaka lini?
Unaona sasa? Sasa kipindi unasema unakaa kwenye chumba kimoja mpaka lini? Yeye umejua mawazo yake yakoje? Unashinda na njaa.
Asishinde na njaa.
Ukiumwa uende hospitali.
Naenda.
Sasa hivyo vyote mbona uvipigii mahesabu? Unaona kwenye kuhama tu ndo limekaa kipaumbele sana. Wewe unajuaje kwamba sasa hapa tukisema tutoe hiyo hela unataka wewe tuhame, kwamba hapa tunayumba miezi 6? Umelifikiria hilo? Mshinde njaa ndani ya miezi 6 kwa sababu tu ya wewe umeamua uhame ukakae chumba na sebule au ukapange nyumba nzima. Unamfurahisha nani? Na kwa nini unaishi kwa ajili ya watu? Wewe kwa kipi labda mlichokuwa nacho mna vitanda viwili nyinyi?
Mimi si tuna kitanda kimoja.
Sasa kumbe mna fenicha ngapi pale? Si sofa la watu wawili tu lile. Haya, kitu gani kingine ambacho kinachotaka ukachukue chumba na sebule?
Chumba na sebule ukihama unapata maendeleo.
Maendeleo gani? Maendeleo gani? Alafu labda niwaambieni kitu kimoja. Unajua hii kukaa na mashoga mnazungumza visivyowezekana ndani ya ndoa ndio mnapoharibu ndoa zenu. Ndoa haiendeshwi na mazungumzo ya mashoga.
Sijaambiwa na mtu yoyote.
Ndoa haiendeshwi na vijiwe vya mtaani. Wewe tayari ushapata kichwa kwa mtu mwingine. Mbona mara kwanza unaolewa ulikuwa kwenye chumba kimoja? Kwa hiyo sasa hivi unaona bado na kitu gani? Wewe unafanya kazi kampuni gani?
Mimi sifanyi kazi.
Hizo kelele zote unapiga za nini? Kwamba utapata maendeleo. Maendeleo gani ambayo unashindwa kuyaleta kwenye chumba kimoja? Mwanaume anahitaji utulivu wa akili na mwili, ndiyo kazi yako kumfanya yeye afanikiwe. Sasa wewe kwa jinsi unavyompa stress, hiyo hela ya kufanya maendeleo anaitolea wapi? Akiingia huku nataka kuhama, akiingia huku nataka kuhama, akiingia huku nataka kuhama, akiingia huku nataka kuhama. Haya, hiyo nani anaitolea wapi? Shughuli ya mwanamke ni kuhakikisha yule kiumbe yuko sawa, utimamu wa akili, utimamu wa mwili, ili aende atafute, tutengeneze hayo maendeleo. Hapo ndo unasema nimechuma naye. Ila kwa staili unaoleta hiyo wewe, huyo mwenzio akikukimbia na asikupe hata 100, mimi niko upande wake. Kwa sababu unazidi kumuumiza kichwa, sio kumtengeneza. Mtengeneze mfalme wako, mtengeneze bilionea wako. Hata mnapoachana kweli pengo linaonekana na mtu huyo anapigwa laana. Mungu mwenyewe anasema hapana, kiumbe changu kilipambana kwa ajili ya kumtengeneza huyu mwenzie. Kweli huu ubavu wake. Lakini sasa unatengeneza mazingira magumu ya kumfanya mtu aonekane kabisa kwamba kwani huyu hana mtu wa kumshauri? Maana kipindi unasema labda oh, asikilizi huyu mbishi, sio nini. Lipi jambo la maana ulilofanya? Ni hilo la kuhama au kuna lingine? Sasa ukitaka kujiona wewe wa ajabu, swala la kuhama ambalo linahitaji hela, wewe unatoka unakuja kusema huko, mimi nimpige. Eti mimi niende nimpige bwana shemeji, sasa hapa nimekuja nikupige, unatakiwa uhame, wewe hutaki, natakiwa nimpige. Ila
Unaweza ukaongea naye
Ehe, nielekeze mimi sasa natakiwa niongee naye vipi?
yaani wewe umwambie uwe unamsikiliza mkeo.
Ah, okay, kwa sababu ndio nimwambia sasa wewe muoe huyu.
Ah ah.
Wewe kwani usimsikilize mume?
Mimi namsikiliza vitu vyote.
Uone kama ndio ingekuwa umsikilizi? Wewe ungekuwa unamsikiliza hapa usingefika. Na hiyo isingekuwa ajenda, yeye haitaki. Yaani swala kuhama yeye alitaki. Kwa sababu anajua lini atahama. Anajua nini kinachomfanya anachelewa mpaka sasa hivi. We hujui na hutaki kujua kwa sababu ya ubishi. Ina maana we tayari una plani zako unakotaka kuhamia, ushawaambia watu mimi nahamia sehemu fulani. Kwa hiyo unaona mbona hafiki? Mbona anakawia? Kwa hiyo unajiona kama unajishusha kwa watu wako. Maisha ya ndoa haihitaji kuonyesha picha ya watu. Maisha ya ndoa ni wewe, yeye, kutengeneza familia yenu.
Sawa.
Sawa nini sasa?
Mimi nimekuelewa.
Wewe hujaelewa ila umeitikia tu.
Sasa hata kama nisipoelewa ndo nitakuwa nimehama.
So umeona sasa?
Nitakuwepo pale pale.
Ndio maana akasema umeitikia, jukumu lako wewe ni kuhakikisha unakuwa msikivu kwa mwenzio ili atafute hela vizuri. Mkileta hicho kimdomo mdomo, mtu hata kazini anaona anaenda kumtafutia nani. Ndio maana mtu anaona bora ale mtungi, apate 20,000 sasa bora ale mtungi nitapata laki. Yote kwa sababu ya midomo midomo hiyo. Na ndio hapo mtu anapotafuta sasa kidogodogo kimoja hivi kina kablati anaishi nacho kwa sababu anakicontrol.
Atakuwa ameamua.
Sio ameamua, wewe ndio umetengeneza. Mwanaume yoyote anayechepuka, mwanamke ndo amesababisha, asikuongope mtu yoyote.
Sasa kumshauri vitu vya maana ndo achepuke.
Swala wewe unasema kushauri, ila mwenzio anachukulia kugombana. Kushauri hautakiwi komandi.
Ah.
Ushauri hautakiwi komandi, na ushauri unaombwa. Unajua yeye ndo anafanya kazi, yeye ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo kuna namna ambayo wewe unapaswa umsikilize yeye zaidi. Unapoona mambo yaende vizuri, unatafuta namna nzuri ya kushauriana. Wewe mtu kachoka, hata hujamuuliza hali yake inaendeleaje. Kwa hiyo hapa tunahama tuame, mimi nakujibu vipi? Mimi naenda kwa kaka kule, naenda kuongea naye tuame. Kakako yeye nani? Angekuwa anajiweza sana, sasa angekuwa anaishi na wewe mpaka leo.
Sasa kakangu.
Mbona umeolewa? Huo ujinga next time sitaki kusikia mimi. Hii biashara unatoka huko unakuja hapa unakuja kuongea vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga, hakuna mtu yote anataka kuvisikia. Umeamua kuolewa, uko kwenye ndoa, dumu kwenye ndoa yako. Kama mnachumia juani, one day mtakulia kivulini. Sasa unataka maisha mepesi yapi? Hiyo mitume haijapitia maisha mepesi. Fanya uende bwana, pata chai hamna.